Kiwanda hicho cha Zhongju Mining kina thamani ya bilioni 300 za Kitanzania, chenye uwezo wa kuzalisha ajira zaidi ya 300, kuongeza uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na madini, lakini pia chanzo cha ujenzi wa huduma za kijamii kama shule na vituo vya afya, ongezeko la pato la taifa na uingizwaji wa teknolojia mpya za shughuli za madini. Wachimbaji wa madini ya nikel waliozungumza na EATV wamesema wamewahi kutapeliwa mara nyingi na wafanyabiashara baada ya kuwaahidi wangeyauza madini hayo nchini China na kuwarejeshea fedha zao, lakini hawakurejea.
Tunauzia watu kwa bei ya chini, na akichukua nikeli hiyo anasema anasafisha kwenda nje. Hatima pale kusafisha kwenda nje tunapata hasara, matokeo yake majibu yanakuja kwamba haina thamani.
Ile nikeli tukishakuwa tumeichimba moja kwa moja, wanapotuambia inaenda nje inasafirishwa, lazima tusubirie. Wakati mwingine meli labda zinakuja mbili au tatu, kwa hiyo mzunguko unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu zile nikeli mpaka ziende nje zifanyiwe biashara warudi tena.
Nimechimba nikeli zaidi ya miaka 3 sijanunua kitu chochote. Kwa hiyo kupitia kiwanda hichi serikali natumaini soko lake litakuwa liko wazi. Kwa hiyo wanufaika wa eneo hili tutakuwa, ukiuza nikeli unajua unauza kiasi fulani, haina shaka kupitia soko hili kufunguka na kiwanda hichi.
Waongezee huduma katika ununuzi wa nikel pamoja na madini yetu, na watupandishie bei kidogo tupate kipato cha kujikimu katika mahitaji yetu ya uchimbaji.
Kama tayari kutakuwa kuna kiwanda, basi tayari kutakuwa kuna soko ambalo sasa litakuwa ina maana sio la ubabaishaji. Kama sasa hivi tuna mzigo ambao tumezalisha, lakini masoko hakuna, ina maana wanunuzi mpaka sasa hivi hamna.
Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde anasema dhamira ya serikali ni kuondoa changamoto hizo.
Lazima madini yetu yanufaishe Watanzania, na njia ya kwanza madini haya kunufaisha Watanzania, lazima yaongezwe thamani hapa nchini. Tunaachana na kusafirisha mawe, tunaachana na kusafirisha udongo. Madini yakiongezwa thamani nchini, ya kwanza nchi yetu inaongeza mapato.
Ndani ya miezi 3 ijayo hapa patakuwa tena si tu kijijini, ila patakuwa ni sehemu ambayo inaongeza thamani ya madini ya nickel, na kitakuwa ndio kiwanda cha kwanza cha uongezaji thamani madini ya aina ya nickel.